Mchungaji wa kanisa la Mfalme Zumaridi Diana Bundala maarufu kama Mungu Chini ya Jua na wenzake 93 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza wakikabiliwa na mashtaka kadhaa likiwemo la usafirishaji haramu wa binadamu. Kutoka mkoani Mwanza, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Mchungaji Diana Bundala na wenzake 92 wamefikishwa mahakamani majira ya mchana chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi.
Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo mwisho.
Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Monica Ndiyekubora, mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel Ruvinga amesema katika kesi namba 10 inawakabili washtakiwa 9 ambalo ni kosa la kushambulia na kudhuru mwili kinyume na kifungu namba 241 cha sheria ya kanuni ya adhabu, ambapo inadaiwa kuwa mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 washtakiwa hao walimshambulia inspekta wa polisi James Mgaya wakati akitimiza amri ya mahakama ya Mkuyuni katika wilaya ya Nyamagana. Pia katika kosa la pili, watu hao wanashtakiwa kwa kosa la kuzuia maafisa wa serikali kutimiza wajibu wao kinyume na kifungu cha 114A kifungu kidogo B cha kanuni ya adhabu. Katika kesi namba 11 inamhusu Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi peke yake, ambalo ni kosa la usafirishaji haramu wa binadamu kinyume na kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili a cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu namba 6 ya mwaka 2008, makosa anayodaiwa kuyafanya kuanzia mwaka 2020. Aidha, mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel Ruvinga amesema katika kesi namba 12 inamhusisha Zumaridi na wenzake 84 wakishtakiwa kwa kosa la kufanya mkusanyiko bila kibali kinyume na kifungu cha 74 kifungu kidogo cha kwanza na cha 75 cha sheria ya kanuni ya adhabu, na shtaka lingine ni shtaka la kudhuru mwili kinyume na kifungu cha 241 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya mwaka 2019 linalowakabili watuhumiwa 85. Mahakama hiyo imeahirisha kesi hiyo hadi tarehe 17 ya mwezi huu itakapotajwa tena, ambapo licha ya mahakama kuruhusu dhamana kwa watu 92 wanaoshtakiwa kwa shtaka la 10 na la 12, lakini washtakiwa wote wamekataa kupokea dhamana hiyo wakidai kuendelea na mfalme wao Zumaridi. Akizungumza baada ya hakimu kuahirisha kesi hiyo, wakili wa upande wa utetezi Eric Muta amesema.
Swala la mshtakiwa kudhaminiwa, mimi nina wajibu wa kumwombea dhamana na mahakama iliwapa haki hiyo wote kwa pamoja, na wao kwa hiari yao waliniambia, wakili, sisi hatupo tayari kudhaminiwa, tunaungana na mshtakiwa namba 1 ambaye kwa mujibu wa kesi namba 10 ya mwaka 2022 hana dhamana. Kwa hiyo wameamua waende naye, ambao siwezi kulijibia zaidi hapo. Masharti ya dhamana ilikuwa ni kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja mmoja. Vile vile kutosafiri bila kibali cha mahakama nje ya mkoa wa Mwanza, na mdhamini atasaini bondi ya kiasi cha shilingi milioni 2 kwa